Muungano wa Tanzania. Hamjambo? Marahaba, marahaba. Natafuta wenyeji wako wapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mwenyeviti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, na ndugu wananchi, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, wenyeji karibuni kwanza. Wenyeji karibuni kwanza.
Mbalizi oye! Punga mikono juu, wote mikono juu, wote mikono juu, wote mikono juu. Wote mikono juu, wote mikono juu, wote mikono juu. Mbalizi oye! Mheshimiwa Rais, eneo hili la Mbalizi ndio mradi huu wa maji wa kule wa Shongo Igale ndio unawahudumia wananchi zaidi ya 80,000. Mheshimiwa Rais, eneo hili pia mwaka huu wa fedha mwaka 2022 23 tumetenga kujenga kituo cha afya kikubwa kwa ajili ya wananchi wa Mbalizi kwa kutumia mapato ya ndani. Hayo maelekezo Mheshimiwa Rais umetupa na tutayatekeleza ili wananchi hawa waweze kupata matibabu. Sasa hivi hospitali wanayoitumia ni ya watu binafsi, iko hapo private sector. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunatekeleza maelekezo na ofisi ya Rais TAMISEMI, tunajenga kituo cha afya kikubwa hapa kwa mapato ya ndani na wakati wowote tunaanza ujenzi huo. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha, yako mengi na wako watu wengi, naomba niishie hapa.
Nakushukuru Mheshimiwa mbunge mwenye jimbo.
Mama Samia oye! Rais wetu mpendwa oye! Mbalizi oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wananchi wa Mbalizi wana furaha kubwa kutokana na mradi wa maji uliowaletea. Hii ndiyo Mbalizi. Sasa hivi tuna kata ambazo zina watu karibu 160,000 na tulikuwa hatuna maji. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi Mbalizi ni wakulima, tunategemea zaidi kilimo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwenye bajeti yako ulizungumzia kuhusu ruzuku ya mbolea. Wananchi hawa wanasubiri kwa hamu sana ili tuendelee kuzalisha kwa wingi, kwa sababu wilaya ya Mbeya ndio inayozalisha kwa kiasi kikubwa mazao kulisha ukanda wote huu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wanaomba hiyo mbolea iweze bei iwe himilivu, tuweze angalau bei ya mbolea ikalingana na ile ambayo ilikuwepo miaka miwili iliyopita. Mheshimiwa Rais, hilo ndio ombi letu kubwa sana. Lakini hapa tulipo Mheshimiwa Rais, tulikuwa na viwanda vingi sana. Leo hii tunaomba, tuna eneo letu ambayo ilikuwa ni la Tanganyika Packers. Tunaomba hilo eneo Mheshimiwa Rais libadili matumizi ili litumike kwa ajili ya kujenga viwanda, liongeze ajira kwa vijana wetu ambao wengi wamekosa ajira kutokana na kufunga viwanda vilivyokuwepo. Eneo la Tanganyika Packers linazunguka uwanja wetu wa ndege. Mheshimiwa Rais, pamoja na EPZ na kwa Industrial Park, lakini tungeomba vile vile viwepo viwanda vya kuongeza thamani, vile vile viwepo viwanda vya madini. Tuna madini yanaitwa niobium karibu na uwanja wa ndege ambayo yanatengeneza vifaa vingi vikiwemo injini za jet, Pamoja na simu za mkononi. Na Mheshimiwa Rais, kuna wawekezaji ambao wameomba waanzishe kiwanda cha kuchimba pamoja na kiwanda cha kutengeneza ferro niobium ambao kitakuwa ni cha kwanza Afrika na cha nne duniani. Mheshimiwa Rais, hicho kinaweza kuwa suluhisho kubwa sana kwa kuleta pesa za kigeni ikiwemo ajira kwa ajili ya wananchi wetu ambao kwa kweli ni changamoto kubwa tulionayo. Mheshimiwa Rais, tunaomba pia eneo la hapa Mbalizi barabara umeziona. Tuliahidiwa kilomita 30.
Alijitahidi Mheshimiwa mbunge.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana, nashukuru sana sana.
Asante. Mheshimiwa Spika, salimia. Tulia we.
Mbalizi oye! Mbeya oye! Mmemuona mjamuona? Hebu msalimieni namna hii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana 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 Mbeya na tumefurahi sana kukuona. Mheshimiwa mbunge ameshazungumza hapa kuhusu changamoto zetu na pia ametoa shukurani. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa barabara ya njia 4 ambayo itapita hapa kwetu Mbalizi, lakini eneo la Ifisi ni hapo nyuma. Maombi ya Mheshimiwa mbunge pamoja na mimi mbunge pacha, kwa sababu mimi natoka Mbeya jiji, ni kwamba zile kilomita 3 zitoke hapo nyuma Ifisi zifike airport kule, ili magari hapa yapite kwa urahisi. Mbalizi oye! Mheshimiwa Rais, la pili na la mwisho katika changamoto zetu, hii barabara kubwa hapa malori ni mengi sana, na unapopita utayaona kila upande. Huwa tunapata sana ajali hapa nyuma kwenye hilo daraja, kwenye hiyo reli inayopita hapo. Hii barabara ikitanuka litakuwa hili limepungua, lakini malori, kuna barabara ya njia ya bypass kilomita 48.9, hiyo nayo tumeshatangaziwa, kazi imeanza na waziri yuko hapa. Sisi tunakushukuru sana wana Mbeya kwa hizo barabara mbili. Hiyo ya mchepuko itatuondolea ajali, lakini pia itatuondolea msongamano hapa katikati. La lingine ni la shukurani. Ndugu zangu wana Mbalizi, mbunge wenu amezungumza kule kwenye chanzo cha maji, lakini niseme mbele yenu leo hii hapa, Mheshimiwa Rais katoka kuzindua mradi mkubwa wa maji ambao kwenye zile lita milioni 4 kwa siku tulizokuwa tunapata, sasa mradi ule unatoa lita milioni 8. Manake zimeongezeka kutoka 4 mpaka 12. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mradi wa maji. Asante sana sana sana.
Asante Mheshimiwa Spika. Sasa ndugu zangu wa Mbalizi, niko na mawaziri kadhaa katika ziara hii na kuna hoja nyingi zimetolewa hapa na waziri wa mabarabara na waziri wa maji na waziri wa TAMISEMI na waziri wa mbolea yuko hapa na waziri wa viwanda wapo hapa. Sasa watapanda mmoja mmoja waje wafafanue yale maombi ya mbunge. Karibuni mawaziri kama mlivyojipanga.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan.
Mbalizi oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa Rais, kwanza ninakushukuru sana kunipa heshima hii na mimi kusimama kwa ndugu zangu wa Mbalizi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge ameleta maombi pamoja na Mheshimiwa Spika, maombi kama mawili matatu.
Waambie nani hawakujui hapo.
Mimi Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa mbunge wameleta ombi lao la kwanza kuhusu barabara yao ya njia nne inayoanza Uyole mpaka hospitali hii hapa ya Mbalizi. Wanaomba waongezewe kilomita 3 ifike uwanja wa airport.
Mheshimiwa Rais, ombi lao tumeshalifanyia kazi na hiyo kazi imekamilika sasa. Kazi inayoendelea sasa hivi ni kumpata mkandarasi na tunaamini mwisho wa mwezi huu mkandarasi atapatikana kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Hilo la kwanza.
Mbarawa oye!
Mheshimiwa Rais, la pili, barabara hii ina changamoto kubwa sana, magari makubwa. Ni barabara inayofungua nchi zetu na nchi za jirani. Kwa vile iko haja barabara hii sasa ijengwe kwa njia nne kuanzia kule Igawa, Songwe mpaka Tunduma, na kazi hiyo tumeshaifanya na barabara hii tumetangaza ili kuhakikisha kwamba barabara hii sasa inajengwa kwa njia nne yote. La mwisho, Mheshimiwa Spika alisema kuhusu barabara ya bypass yenye urefu wa kilomita 40. Mheshimiwa Rais, barabara hii tumechukua na tunaifanyia kazi. Tunaamini baada ya barabara hii zote kukamilika, tatizo la barabara hii sasa litakuwa limeisha kwa 100%. Nani kama Mheshimiwa Samia? Nani kama Mheshimiwa Samia? Asanteni sana.
Haya, waziri wa mbolea,
Mbalizi oye! Wangapi wanamuelewa mama? Kama unamuelewa mama, nyosha mkono. Mimi kwa jina naitwa Hussein Mohamed Bashe, ndiye waziri wa kilimo. Mheshimiwa Rais, mbunge wa eneo hili kaka yangu Njeza amekuwa na kilio na mambo matatu kwa muda mrefu. La kwanza lilikuwa zao la pareto. Mwaka mmoja uliopita miwili, wakulima wa pareto wa Mbeya vijijini, na hii ndio wilaya inaongoza kwa uzalishaji wa pareto nchini, walikuwa wanapata shida na walikuwa wanauza pareto yao kwa kiwango cha shilingi 1000, 1500. Tuliporuhusu usagaji wa pareto na kuuza pareto ya unga, mwaka huu wamefika kati ya wastani wa 2500 mpaka shilingi 3000. Na nataka niwahakikishie hatutazuia usafirishaji wa pareto ya unga. Tutaendelea kuruhusu ushindani na tumetoa vibali vya viwanda viwili vinajengwa hapa mkoani Mbeya. La pili, Mheshimiwa Rais, kilio kikubwa kilikuwa cha mbolea, na wewe umetoa maelekezo, na mimi nataka niwaombe wananchi wa Mbalizi na Watanzania wote, siku ya tarehe 8 katika viwanja vya Nane Nane, Mheshimiwa Rais atazindua mfumo wa utoaji ruzuku ya bei ya mbolea. Mbolea mtainunua kwa bei nafuu, ambayo bei iliyoko Dar es Salaam ndiyo bei hiyo hiyo mtainunua hapa Mbalizi, ndiyo hiyo hiyo watainunua wananchi wa Kalambo, sehemu yoyote ya Tanzania. Maumivu ya mwaka jana mama ameyasikia na ametupatia fedha shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku, Marekani milioni 77. Kwa hiyo wakulima mjiandae kwenda shambani, wala msiwe na hofu. Na mwaka huu bei ya mahindi nzuri mbaya, mnataka tufunge mipaka? Mmesema nyinyi, Mheshimiwa Rais amesema kilimo ni biashara, hakuna kufunga mipaka. Sisi tutahakikisha mnafanya biashara yenu, mnavuna, mnauza popote kule. Nawashukuruni sana.
nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Mbalizi oye! Katika kuuza mazao mnayozalisha, msisahau kujiwekea chakula cha kutosha. Msisahau kujiwekea chakula cha kutosha, ziada inayobaki uzeni, lakini chakula cha kutosha jiwekee nyumbani kwanza. Haya, waziri anayefuata viwanda, biashara au nani? TAMISEMI wanadai maeneo mengi yakatwe, wapandishwe hadhi na nini. Haya,
Mbalizi oye! Mbunge wetu Owen Njeza oye! Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan oye!
na madiwani wangu oye! Bwana.
Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu
Kwa kufikisha mkoa wa Mbeya salama, na niungane na wanambeya wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kukaribisha sana mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge Oran Njeza amekuwa akikusumbua sana kwenye ofisi yako Ikulu, na mwaka wa 2020-2021 Mheshimiwa Rais uliniambia kwamba Mheshimiwa Mbunge Oran Njeza unatambua kazi nzuri ambayo anaifanya kuwatetea wananchi wa Mbeya vijijini, na ukamkabidhi ofisi ya Rais TAMISEMI. Cha kwanza ukasema bajeti ya TARURA kwenye jimbo lake unataka kuona inaongezeka. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako bajeti ya TARURA imeongezeka kutoka bilioni 1.4 kwenye mwaka wa fedha 2020/21, mwaka ambao tumeumaliza wa 2021/22, Mheshimiwa Rais umeongeza bajeti kwenye halmashauri hii kutoka bilioni 1.4 mpaka bilioni 2.4. Mheshimiwa Rais, kuongezeka kwa bajeti hiyo kumewezesha kuimarisha mawasiliano ya barabara ndani ya halmashauri ya Mbeya vijijini. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti hii ambayo tumeianza mwezi uliopita wa Julai, Mheshimiwa Rais umesema kazi iendelee, barabara za ndani ya Mbeya vijijini tutaendelea kuziimarisha kwa sababu bajeti umeiongeza tena Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge Oran Njeza alirudi tena akasema twalamba mbele yako Mheshimiwa Rais. Kwenye mwaka ambao tumeumaliza umemjengea vituo vya afya vingi. Kituo cha afya Ifupa kimejengwa, kituo cha afya Swaya kimejengwa, na ukatuelekeza hata hapa Mbalizi unataka kuona kituo cha afya kimejengwa. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema mwaka huu wa fedha tunakuja kujenga kituo cha afya hapa kwa maelekezo ambayo umetupatia. Kwa Mheshimiwa Rais, Mbunge Oran Njeza ni mchapakazi, anapambana kwa ajili ya wananchi hawa. Mimi nikuhakikishie kwa maelekezo yako tutaendelea kumpa ushirikiano akishirikiana na pacha wake Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jembe letu dada yetu Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini. Wanapambana kwa ajili ya wananchi, na sisi kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais ni kuhakikishie mbele ya wananchi hawa pamoja na waheshimiwa wabunge hawa tutaendelea kuwapa ushirikiano ili kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Waziri wa Viwanda.
Mbalizi oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais na wananchi, mimi naitwa Ashatu Kijaji, ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, idara ulionikabidhi kwa kipindi hiki ili niweze kuleta wawekezaji, na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuimarisha uchumi wetu ambao tayari wawekezaji wengi wanakuja kuwekeza ndani ya taifa letu. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, anafanya vizuri sana kwenye eneo la viwanda. Viwanda viko imara sana, na ninatambua Mheshimiwa Rais tuna kiwanda cha stachi ambacho kinatakiwa kuchakata mahindi tani 90,000 kwa mwaka. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika ndani ya mkoa wa Mbeya. Na hili Mheshimiwa Rais, tunafahamu zipo changamoto chache ambazo mwenye kiwanda hiki amekutana nacho kutokana na mikataba aliyoingia. Tumeanza kulishughulikia na litafika mwisho mzuri kwa ushirikiano mzuri anaotupatia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Rais, nimesemwa eneo la Tanganyika Packers wanaliomba, Mheshimiwa mbunge kasema, na naomba nikuahidi mbele yako jambo hili serikali yako imeshaanza kulifanyia kazi. Kulikuwa na mgogoro kidogo kati ya wizara yangu na wizara ya madini, lakini tumeumaliza, kwa sababu kinachoonekana kama madini kwenye eneo lile, Mheshimiwa Rais, sio madini kiuhalisia, ni malighafi ya viwandani, ili tuweze kutengeneza ajira kwa ajili ya wanambeya, kwa ajili ya wanambalizi, na sote tuweze Uchumi wetu. Kwa Mheshimiwa Rais, tunaenda kuhitimisha, na katika eneo lile ziko zaidi ya ekari 7,500 ambako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa walishaomba waweze kupatiwa ekari 500 ili kiweze kujengwa chuo kikubwa cha afya, na hilo linakwenda vizuri Mheshimiwa Rais. Na kwa hizi zinazobaki Mheshimiwa Rais, tunatambua mwekezaji alikuwepo lakini alisimama kufanya kazi. Majadiliano yanaendelea kwenye timu yako ya taifa ya majadiliano, na tunahitimisha jambo hilo na tunakwenda kumpa kama alivyoomba kwenye eneo la EPZA ili atengeneze ajira kwa wanambalizi kwa ajili ya Watanzania na uchumi wetu uendelee kuimarika. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana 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 kwa imani yako na msukumo wako mkubwa kwenye uwekezaji, viwanda na biashara. Tunakwenda vizuri. Samia Suluhu Hassan oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Wana Mbalizi, nimebakisha nini? Yote yalishasemwa, si ndio? Nini? Mafuta, mafuta, mafuta. Mbalizi oye! Haya, nisikilizeni hili la mafuta. Mafuta tulikuwa tuna tatizo mafuta yote mawili. Mafuta ya kula tumeshafanyia kazi, waziri wa kilimo amefanya kazi nzuri, mafuta ya kula yameshuka bei. Mafuta ya kuendesha magari na mitambo, hili ni tatizo la dunia nzima. Mafuta yanaendelea kupanda bei duniani. Hatua tuliyochukua kama serikali ni kutafuta ruzuku ya kushusha bei ya mafuta. Tungeachia mafuta yapande bei kama yanavyokwenda duniani, leo yasingenunulika. Serikali yenu inatoa bilioni 100 kila mwezi kutoa ruzuku kwenye mafuta, bei zibakie hapo zilipo. Kwa hiyo kwa upande wa mafuta, mpaka huko duniani waache kupigana, mpaka huko duniani bei zianze kushuka, ndio tutapata unafuu. Vinginevyo zile pesa mnazodai za barabara, vituo vya afya na umeme, itabidi tukate tupeleke ruzuku kwenye mafuta kuzuia bei isipande. Bei ya mafuta duniani inaendelea kupanda, lakini sisi tunashusha kwa kutoa ruzuku bilioni 100 kila mwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye mafuta serikali yenu tuko macho, tunajua na tunajitahidi kufanya bei zisipande kwa kiasi kile kinachopanda kwa wenzetu. Ukichukua bei ya mafuta kwenye jumuiya yetu hii ya Afrika Mashariki, kuna nchi ambazo mafuta hayanunuliki, lakini wote, marais wote tunajitahidi kila mmoja kwa njia yake kupunguza bei ya mafuta. Kwa bei ya mafuta ni tatizo la ulimwengu mzima. Tunajitahidi kufanya tunavyoweza kujitahidi bei zibakie pale zilipo. Kwa hiyo mafuta, serikali yenu tunahangaika, bilioni 100 kila mwezi tunaingiza kwenye mafuta. Isingekuwa hivyo, bilioni 100 ile tungeingiza kwenye miradi ya maendeleo, lakini inabidi tuingize kwenye mafuta kuzuia upandaji wa bei. Jengine lipi tumeacha? Mbalizi oye! Haya, Mungu awabariki. Naomba mniruhusu niendelee. Si umeme mnasema sana hatusikii, eh? Halmashauri. Nilipofika jambo la kwanza, mkuu wa mkoa wenu na mbunge wenu kule kwenye kituo cha maji, mkuu wa mkoa aliniambia hilo nilipofika airport.
Na mbunge wenu alilisema nilipozindua maji kule Mbalizi Milimani. Nikawaambia hivi, halmashauri maana yake ni gharama zaidi. Maana yake ni viongozi zaidi, mishahara zaidi, magari zaidi, gharama kwa serikali, majengo zaidi, gharama kwa serikali. Kwa sasa hivi wananchi wangu wa Tanzania wana shida tele chungu mzima. Wanataka umeme, wanataka madarasa. Mwaka jana tulijenga madarasa 15,000 sekondari na mengi katika shule ya msingi. Lakini watoto wetu wanafanya mitihani karibuni hapo. Mwakani natakiwa niwe na madarasa 8,000 Tanzania nzima. Yatolewe na serikali ili niwasevu, msichangishwe wala msisumbuliwe. Serikali nitafute hiyo pesa ikajenge madarasa. Lakini wananchi mnataka vituo vya afya, wananchi mnataka maji. Tukisema tunakata mahalmashauri na Tanzania nzima inadai kukatwa maeneo, hatutaweza. Uchumi wetu bado haujaruhusu. Acha tumalize shida za wananchi, tukishatulia tutakwenda kukatana kwenye maeneo. Kwa sasa hivi kipaumbele nilichoagizwa na Chama cha Mapinduzi ni shida za wananchi. Kwa hiyo ndugu yangu kwenye la halmashauri, ndugu zangu, limebaki hivyo. Mbalizi oye!
Oye!
Mbeya oye!
Oye!
Haya, Mungu awabariki. Naomba sasa mniruhusu niende. Haya, asanteni sana, asanteni sana, asanteni.
Mina, tunakupenda pia mama yetu. Karibu tena Mbeya ukijaliwa nafasi. We love you. Piga makofi mengi kwa mama. Makofi mengi mengi kwa mama yetu, kipenzi chetu, kipenzi cha Watanzania. Tanzania ni salama na Mama Samia. Mama, tunakuelewa. Mama, umegusa kila sekta, umegusa wakulima wanafurahi, umegusa watumishi wanafurahia mama, umegusa wamachinga nao wanasema wanakushukuru kwa ajili ya kuweza
Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania